Kazi yetu kubwa ni kutetea haki za binadamu, na wanachama wetu wanafanya kazi nyingi sana za kuhakikisha kwamba makundi yote ya haki za binadamu wakiwemo wafungwa wanaendelea kuishi katika mazingira ambayo ni salama, yenye kujali utu na ubinadamu. Kwa wale ambao ni Wakristo, mtakumbuka sisi tuna kitu kinachoitwa matendo ya huruma, si ndio? Matendo ya huruma ni pamoja na kuwakumbuka wale wenye kuhitaji, wale ambao hawawezi kujisaidia, kwa sababu mtu tayari yuko ndani kama mfungwa hana njia yoyote, anaweza kujitafutia godoro, mahali pazuri pa kulala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukasema ni vyema sisi wanachama wetu, kwa hiyo mchango huu wa magodoro 100 ni wanachama wetu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ambao wengi wao wamechangia ni wanaotoka upande wa huku Zanzibar, lakini hata wa kule upande wa bara wamechangia kwa lengo la kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao wako katika vyuo vya mafunzo. Na mimi niwapongeze mkamishina na Zanzibar kwa ujumla, majina mlilolipa magereza yetu huku Zanzibar ni jina zuri sana, ni vyuo vya mafunzo. Manake binadamu huwa tunakosea, lakini pia tunakuwa na nafasi ya kujirekebisha. Kwa hiyo tunaamini kwa kulipa jina hilo kwamba ni vyuo vya mafunzo, tayari kisaikolojia unamwandaa mfungwa ahisi kwamba amekuja hapa kufunzwa namna gani anaweza kuishi na wanajamii wengine bila kufanya makosa na kae kama ni wanafunzi. Kwa hiyo wanajifunza. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli tungependa hata kule bara baadaye ikiwezekana majina pia ya taasisi zetu tuweze kuziboresha, ziweze kuwa kwa kusikia tu jina inaweza kawa ikamsaidia na kumjenga mwingine. Kwa hiyo tuwaombe wadau wengine na wanachama wengine wote wa mtandao na mashirika mengine ya haki za binadamu tuendelee kushirikiana na serikali huku Zanzibar kutatua changamoto mbalimbali za wananchi zikiwemo maeneo ya haki za binadamu, huduma mbalimbali za kijamii. Na niombe pia serikali muendelee kutushirikisha panapokuwa kuna uhitaji wa kuchangia pale tunapoweza kuchangia kimawazo, kifedha, kiutaalamu katika mambo yanayohusu wananchi wetu. Ndio maana taasisi hizi zinaitwa taasisi za kiraia. Maana yake ni kwamba ni taasisi ambazo zinakwenda kutatua changamoto za wananchi pale ambapo serikali inashindwa kufikia kwa wakati huo, basi sisi tunaingia, tunakuwa tunasaidia. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuendelee kuliboresha, na kwa sababu mtandao wetu ndio unaanza kuwa na branch yake huku, kwa hiyo tunaamini kabisa ushirikiano utaendelea kuwa mkubwa baina ya wanachama wetu na ambao ndio wanabeba huu mtandao huku Zanzibar na serikali yetu ya Mapinduzi huku Zanzibar. Kwa hiyo kwa ufupi nishukuru sana na nimshukuru mrajisi wetu kwa kuendelea kutuunganisha. Na ni jambo ambalo linaleta faraja kubwa sana, ameendelea kutuunganisha sisi asasi za kiraia huku Zanzibar na serikali yetu ya huku Zanzibar. Kwa hiyo tunashukuru sana na naomba tuendelee na moyo huyo. Mimi nishukuru na niseme asanteni sana.